Dakika 0 tu. Hizi zitajibu. Wewe, na wewe sibebe timu ya wananchi, beba rusha pale. Kwa timu ya wananchi. Wewe beba timu ya wananchi. Yeye na cha mfadhili wa cha
Bana tena hawakuwasikia. Huyu hapo ndo waruki nayo huyo.
Soda maji, soda maji, soda. Wewe rusha, rusha. Hamna toa. Toa baraka. Ah, twende. Taratibu wasiharibu eh. Pakiza hapa juu hapa kwa mwenyewe. Manara akija hapa sababu mpinzani tu atakaye. Pinga atabidi
10 na ngapi?
15. Wakati bei halali 30 na
Kwa jumla 10,000.
Eh?
Jamaa mpaka hiyo wanayo.
Ah, jamaa vishai. Mungu awazidishie.
Ya kawaida. Alafu hata ukiangalia mbele na nyuma matendo yake ni mawili tofauti.
Eh? Kumbuka huu hapa.
Kwa huu usogee hivi. Umesikia Nuga?
Hato nani? Aaron tu sogea huko.
Sogea hapo kidogo ili nafasi ya mwingine huyu.
Lakini wewe mkonyeshe.
Hawa wanavyo. Watatusaidia huyu. Namna ya
Yes, atakuja kupata penalti yake. Wakati huu kampuni iwajibike.
Sawa.
Hivi anza kuhesabia tuondoke saa 12.
Hesabu wajaze pembeni. Bachi ya chini hiyo eh. Shika mpe basi kwanza jamaa kama ana basi mpe kwanza. Bana.
Tutahitaji tena?
Zipi hiyo tutaisemea pale pale baadaye. Tawambwa. Ah, niambie.
Iweka huko.
Niko vizuri lakini tuko Kariakoo, tumepata salamu na habari kuhusiana na mtu ambaye anauza jezi feki brand chapa GSM na nyingine zilizopita zote za msimu za klabu ya Yanga. Tumekuja kufanya coverage huku, tumepata salamu kuhusiana na uuzwaji wa jezi kinyume na sheria. Niko na Musa pia.
Hesabu hakikisha tunatumbukiza huko. Hivi. Moja moja. Hesabu moja hakikisha huko.
Nyingine hazijakamilika. Kama ziko tisa. Yaani hivi hata sikiliza hawa wahusika wenyewe hawa. Hawa wahusika wawili ndio wawepo wahesabu. Hawa
Hesabu tu.
Uendelee nani?
Mbili. Simu hizi hapa. Hizi hapa. 10 ya tatu.
Tatu.
4, 5,
Kwa tamu au unaenda live hapa?
50 kwa maana.
Nipe laji medium. Nipe white ya tiny. Laji.
80.
Kila. Acha zako hizo. Unamkolomea nani?
100.
Chapa brand GSM.
Weke pembeni.
Ah, twende japo Mungu,
Twende, twende, si ndio? 100.
Jofu, shusha mkono wako. Toa mkono.
9. 110.
Anza moja, yani anza moja.
Hii ni Kariakoo, mtaa wa Grey na Congo, na hizi unazoziona hapa ni jezi za Yanga, jezi za GSM ambazo zimeenda kufyatuliwa, zimekuwa ni jezi feki ambazo zipo mtaa wa Kongo.
Mbili. Yaani twende kwa aina moja kwanza, sawa?
Lakini pia kampuni ya GSM kwa kushirikiana na afisa uhamasishaji wa klabu ya Yanga Bwana Nugaz wameweza kushirikiana na jeshi la polisi kuzikamata jezi hizi leo hii hapa tarehe 12 kwenye mtaa wa Agrey na
Kwa aina moja kwanza. Tatu, nne. Yaani twende za aina moja. Ah, no. Tunataka za aina hiyo kwanza zikiisha ndio hizo.
Ndio hizo
Congo.
Haya.
hizo, twende.
Jezi hizi kama unavyoziona zimeenda kuchapwa.
4.
Jezi hizi ukiziangalia kwa umakini sana zinajidhihirisha kabisa kwamba sio jezi halali za Yanga ila ni kopi, kwa sababu ukiangalia logo yenyewe kama unavyoiona, lakini pia ukiziangalia kwenye upande wa kola.
Tano. Kwanza hizo za Simba pia Sawa, kwa sababu mwenye nazo hajaja.
Hizo ndio zote hizo ndizo, atoe kibali cha Simba kama anacho, kama hakuna, on behalf of Simba tunaziweka pembeni.
Tutazipakia hapa.
On behalf of Simba tunaziweka pembeni. Una kibali?
Kijijini kwetu hawajui kama mimi askari. Ambia jamaa si mwingine kijijini kwetu hawajui kama mimi askari, wajua niko.
Kule njano imehesabiwa. Hii haijahesabiwa. Kubaliana, kocha anapiga tu picha.